Ngwea mimi ndo nimemuintroduce kwa P Funk.
Ah.
P Funk ananiachaga mimi kwenye sehemu ambayo Ngwea ndo ilikuwa ofisi yao, wanapigisha simu. Unakumbuka miaka 2002, 2001, 2003 kulikuwaga kuna simu za mazabe hizi za TTCL.
Yeah.
Karibia Tanzania nzima mtu ana kama kibanda cha simu cha Sogi, zilikuwa ndo simu hizo.
Ndio kibanda cha simu cha Sogi. Yeah. Yeah.
Kina Ngwea walikuwa na goli lao Kijitonyama. Kwa hiyo mimi ndo nashinda hapo.
Mm.
P Funk sometime unakuta ana safari zake nyingine za kwenda kukutana na wakubwa wenzake.
Yeah.
Wewe nakuacha wapi? Anambia kaniache pale kwa mshikaji wangu Ngwea. Kwa hiyo ananiacha pale. Ngwea anapigisha simu, anasikiza redio masaa yote. Ananunua magazeti, anakata mashairi masaa yote.
Eh. I see.
Kwa hiyo leo ukienda unakuta anameza shairi labda la Omario.
Mm.
Kesho ukienda na uimba huo wimbo.
Wote.
Wote anauimba. Uwe wa rap, uwe wa reggae, uwe wa nini, yani yeye chizi muziki. Kwa hiyo akatokea mshikaji wao ambao wamesoma naye Mazengo, yeye ndo aliyelipia kwa P Funk wa rekodi.
Mm.
Kwa hiyo Ngwea ndo aliandika Geto Langu.
Ehe.
Ameuandika ili yeye afanye verse moja na yule mshikaji afanye verse moja. Na yote ni kwamba yeye kala ganda la ndizi kupitia ile line, mshikaji sikalipia, yeye hana uwezo wa kulipia.
Yeah.
Kwa hiyo kaniambia mimi, bwana, tarehe fulani ndo tunaenda kurekodi Bongo Records. Si unajua si hatujamzoea bro bwana, tunataka na wewe uwepo.
Eh.
Kwa hiyo ikabidi na mimi niwepo. Kwa hiyo mimi nashuhudia wanarekodi. Kufika pale yule mshikaji kaingia upepo. Kajikuta kaambia Ngwea, bwana kaa vipi rekodi peke yako, tumia Abra Robert.
Kaogopa.
Kaogopa. Ngwea akapiga zile vesi mbili. Mimi yeye Ngwea na yule mshikaji na Majani.
Mm.
Just four of us.
I see.
Kwa hiyo Ngwea kaniacha. Mimi ndo nimebaki naambia Majani, hii ngoma ina vesi ya tatu. Asa mbona hajaipiga?
Mm.
Kaambia mimi udogo nimemkubali kweli, ulivyokuwa unasema dogo noma, dogo noma mzee, unaonaje tumsaini? Nikamwambia si nimekwambia mimi Majani.
Eh.
Jamaa mtu. Majani anambia ukitoka hapa muibukie kesho njoo naye aje kuingiza vesi ya tatu, na mwambie aje na ule mshikaji wake waje kuchukua ile 250,000 yao. 2,000.
Arudishie.
Eh. Kwa hiyo kesho yake Ngwea nimerudi naye Bongo Records, kaja kuingiza vesi ya tatu, yule mchizi karudishiwa hela yake. Ngwea kuanzia hapo kawa Bongo Records.
Ile ndio ilikuwa ngoma official Ngwea amerekodi kwenye studio na alichana vile.
Yes, ile ndo Geto Langu, ndo single yake, debut single ya Ngwea. Unaona mtu debut single anachana hivi.